والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya Asiratu Nabawiya. Tuko katika kulielezea tukio la vita vya Tabuk. Tulieleza jana kuhusiana na mwaka na tarehe iliyotokea tukio hili na sababu zake. Kadhalika tumeelezea uhimizaji wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa watu kujitolea, kwa sababu ni tukio lililotokea katika kipindi cha wakati mgumu, na namna watu walivyopokea kuhimizwa huku, mahimizo haya, namna watu walivyojitolea mali zao na nafsi zao. Kadhalika tumeelezea msimamo wa wanafiki dhidi ya tukio hili na namna Qur'an ilivyowakashifu na kuwafedhehesha jambo lao. Kadhalika namna Waislamu walivyoliitikia jambo hili kwa haraka na idadi ya Waislamu waliojitokeza kwenda huko Tabuk, pamoja na umbali, pamoja na hali ngumu, pamoja na joto kali. Yote hayo hawakuyajali, walijitokeza kwa wingi, zaidi ya Waislamu 30,000 kwa wakati huo. Sasa leo tunazungumzia watu waliojificha wakabaki nyuma, au waliobaki ambao hawakutaka kutoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama tulivyoelezea pia jana kwamba kuna watu walikuwa wakifanya kampeni ya dhidi ya vile anavyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao hao walikuwa ni wanafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha watu watoke, wao wanawaambia wenzao, la tanfiru fil har, msitoke katika wakati wa joto.
Lakini Qur'ani ikawaeleza watu hao, waqalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun. Na wakasema msitoke wakati wa joto, msitoke katika joto, kiwaambie kwamba moto wa Jahannam una joto zaidi, lau wangelikuwa wao wanajua. Katika waliobaki ambao hawakwenda vitani huko Tabuk walikuweko katika makundi mawili. Sogea mbele. Sogea mbele. Walikuwa katika sehemu mbili au makundi mawili. Walikuwepo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama wenye imani zao na nia njema, lakini walipatwa na taswif, wakiingia wakitoka, wakiingia na kutoka. Mara ya kwanza walikuwa watu wanne: Ka'b ibn Malik, Murara ibn Rabi' al-Amri na Hilal ibn Umayya al-Waqifi.
pamoja na Abu Khaythama. Tulieleza jana jambo la Abu Khaythama baada ya kuwa yuko nyumbani kwake, wake zake wakawa wamemwandalia sehemu nzuri ya kupumzika, wamemwekea maji ya baridi ya kunywa. Alipofika akaona mandhari yale, namna alivyotengenezewa, akasema hii siyo insafu. Mimi nikae na wake zangu katika vivuli hapa, ninakunywa maji baridi mazuri kabisa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda huko katika mapigano hayo na joto kali. Hii si insafu. Kwa hiyo sitakaa kufanya chochote hapa isipokuwa niandalieni mnyama wangu na safari yangu niondoke. Kwa hiyo akaandaliwa kila kitu chake, akatoka na mnyama wake peke yake, akamdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa ameshafika Tabuk. Ala kulli hal alimdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam aina adrakahu, la astadhkiruhu al'an, la astahdhiruhu al'an, la atadhakkaruhu al'an wala astahdhiruhu. Abu Khaythama akawa ametoka katika wale waliotakhallaf. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dua. Wakabaki wale watatu, habari zao tutazisoma leo kwa mukhtasar. Wakabaki wengine ambao ni takriban watu 82, na wengi wao watokana na kabila la Ghifar katika Ansari wa Madina. Inasemekana kwamba walikuwa hao na wengine katika jamaa katika wanafiki wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa yuko njiani, akafika mahali akasimama, akamuuliza Abu Rahm Kulthum ibn Husayn al-Ghifari, Abu Rahm Kulthum ibn Husayn al-Ghifari akamuuliza kuhusiana na watu wa kabila la Ghifari na kabila la Aslam, wako wapi jamaa zako wale waliotakhallaf, wakina nani na nani? Akatajiwa kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. Akatajiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wote ambao hawakutoka kwenda katika safari ile. Na kutokana na wingi wa watu, kuna watu walijificha wakidhani ya kwamba hawatajulikana, kwa sababu kutokana na watu walivyoitika kwa wingi kutoka sehemu mbalimbali. Qur'ani imelieleza jambo hili katika surati At-Tauba, ukisoma kutoka aya ya 73 mpaka 99. Alafu tena baada ya hapo tena ikaendelea mpaka takriban aya za mwisho za suratu At-Tauba, utaona tukio hili linaelezwa. Lakini miongoni mwa aya zilizokuja Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea, asema fariha al-mukhallafun bimaq'adihim khilafa rasulillah, walifurahi wale waliobaki nyuma kule kukaa kwao nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wasiende vitani. Wakarihu ayujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, na wakachukia kupigana kwa mali zao na nafsi zao kuipigania dini ya Allah. Waqalu la tanfiru fil har, na wakasema msitoke katika joto, yani katika wakati wa joto. Qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun, waambie moto wa jahannam una joto zaidi lau wangelikuwa wanafahamu. Falyadhaku qalilan waliyabku kathira, basi na wacheke sana, wacheke kidogo huko motoni wataambiwa hivyo. Falyadhaku qalilan, basi hapa duniani wacheke tu kidogo, kwa sababu maisha ya dunia ni mafupi. Waliyabku kathiran, lakini na walie sana, huko motoni watakwenda kulia sana. Jazaan bima kanu yaksibun, hali ya kuwa ni malipo kwa yale ambayo walikuwa wanayatenda. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anampa msimamo, fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, Akikurejesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kundi miongoni mwa hao, fastadhanuka lilkhuruj, wakakuomba idhini ya kutoka na wewe tena, faqul lan takhruju ma'iya abada, waambie hamtatoka pamoja na mimi milele. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, na wala hamtapigana tena pamoja na mimi na adui yoyote. Innakum raditum bilqu'udi awwala marra, kwa sababu nyinyi mliridhia kukaa mara ya kwanza. Faqudu ma'al khalifin, basi endeleeni kukaa pamoja na wale waliobaki nyuma. Huu ndio msimamo anaambiwa Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya almutakhallifin. Kwa fa in raja'aka Allah, ikiwa Allah atakurejesha wewe ila taifatin minhum, kwenye kundi miongoni mwao, fastadhanuka lilkhuruj, wakakuomba wewe idhini ya kutoka kwamba waende wapigane tena na wewe katika vita, faqul lan takhruju ma'iya abada walan tuqatilu ma'iya aduwa, waambie msitoke pamoja, hamtatoka pamoja na mimi abadan, na wala hamtapigana tena na mimi na adui yoyote. Limadha? Innakum raditum bilqu'udi awwala marra, kwa sababu nyinyi mliridhia kubaki nyuma, kukaa mara ya kwanza. Faqudu ma'al khalifin, basi endeleeni kukaa pamoja na wale wenye kukhalifu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuwa katika msafara wake, yani baada ya safari ndefu, Mtume sallallahu alaihi wasallama akafika katika eneo la Tabuk. Na alipofika pale, kwa kuwa wale aliowakusudia hakuwakuta, akamtuma Khalid bin al-Walid kwenda sehemu inaitwa Daumatul Jandal. Riwaya ya Urwa bin Zubair ambaye ni mursal inaeleza kwamba alikuwa pamoja na yeye watu 420 waliopanda farasi. Na baadhi ya wafalme walijitokeza wakati ule, wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuma wajumbe wao, na mambo mbalimbali yajitokeza wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa pale Tabuk siku 20. Alikaa Tabuk siku 20. Hapakuwa na mji wa aina yoyote, hapakuwa na chochote pale, palikuwa ni mahali pakavu tu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani watu waliposhangaa, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tafika wakati watakuja kujenga watu hapa, patakuwa na mashamba, patakuwa na mji. Na kweli pamekuwa namna hiyo kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakati yuko Tabuk, ikawa anapunguza swala na kuzikusanya swala za rakaa 4, anaswali rakaa mbili mbili, swala ya dhuhuri na asri, maghrib na isha, kwa muda wa siku zote alipokuwa pale Tabuk. Wakati anarudi njiani, wakapita sehemu ya Al-Hijri. Hijri ni mji walikuwa wakiishi watu wa Thamud. Hijri ni diyaru Thamud, au pia panaitwa Madainu Saleh, mji wa Nabiullah Saleh na watu wake, na ndio wale wanaitwa ashabul hijri. Walaqad kadhaba ashabul hijri almursalin, Allah alipozungumza katika suratul Hijri, walaqad kadhaba ashabul hijri almursalin, kwa hakika wamekadhibisha watu wa Hijri, kuwakadhibisha mitume, kwa sababu walimkadhibisha Thamud, na ukimkadhibisha mtume mmoja ndio umewakadhibisha mitume wote. Wa atainahum ayatina fakanu anha mu'ridin, na tukawapa wao aya zetu wakawa ni wenye kuzipuuza. Wakanu yanhituna min aljibali buyutan aminin, hivi ndivyo kwenye Qur'an. Na walikuwa wanachonga katika majabali nyumba hali ya kuwa ni wenye amani, katika amani kabisa. Nyumba zao walikuwa wanazichonga katika majabali. Ni watu walikuwa wamepewa nguvu, wana miili mikubwa, Na wanatengeneza nyumba zao na kuzinakishi vizuri katika mawe. Wakanu yanhituna min aljibali buyutan aminin, na walikuwa wanatengeneza, wanachonga, nahti ni kuchonga ile, wanachonga katika majabali nyumba, wanafanya hivyo wakiwa katika hali ya amani. Fa akhadhatuhum as-sayhatu musbihin, ukawachukua wao, ukawaadhibu wao ukelele, hali ya kuwa ni wenye kupambaukiwa asubuhi. Ulipigwa ukelele mmoja tu ndio uliowaua wao. Kwa hiyo walipofika pale katika diari Thamud au pale Hijri, mahali ambapo wameadhibiwa watu wa Thamud, watu wengi kama walivyo kawaida ya watu wengine wakataka kuingia katika mji ule kwenda kuangalia, na ni mji mpaka leo uko hivyo hivyo uko al-Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiya, njiani kuelekea Tabuk. Kwa hiyo watu wakawa wanataka kuingia kwenda kuangalia kule. Fanahahum ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakataza. Na haya pia katika al-Khulasa nadhani pia imetajwa, wallahu a'lam, lakini katika asli yake imetajwa habari katika Nurul Yaqin, katika kitabu kile cha asli, kwa sababu hiki ni mukhtasar wa kitabu Nurul Yaqin fi sirati al-Mursalin. Kwa ameyataja maelezo haya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakataza wasiingie hapo, la tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum, msiingie katika masakin na makazi ya watu ambao wamezidhulumu nafsi zao, ayusibakum ma asabahum illa an takunu bakin, isije yakawapata nyinyi yale yaliyowapata wao, lakini mkiwa ni wenye kulia, mweza kupita mtu huku mnalia kwa hali ambayo kwa dhikrayat, kwa kumbukumbu iliyotokea wenzenu. Ndio maana Mtume swalla sallam pia alipofika ile wadi Muhassir ikawa akaenda mbio, na ni wadi kwa baina ya Muzdalifa na Mina. Katika haji kuna sehemu inaitwa Al-Mughammas au Wadi Al-Muhassir, baina ya Muzdalifa na Mina, mahali walipoangamizwa ashabul fil. Allah subhanahu wa ta'ala alipowapelekea tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul, mahali walipopigwa wale ashabul fil, watu wenye ndovu wao, wenye tembo wao, wakapigwa pale kwa mawe ya udongo mkavu, yakawafanya kama vile majani yaliyoliwa na wadudu, wakawa na matundu matundu hivi. Jiwe limetoka huko lilikotoka, hili la fulani litakwenda kupigwa kwa fulani, ndege yule anampiga fulani. Hiyo ni adhabu ya jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala. Si kurusha mabomu ukawapiga waliokuwemo na wasiokuwemo. La, wewe ndege wewe nenda kampige fulani bin fulani na mawe yako hayo. Kwa anakwenda anamtandika yule, likimpata lile jiwe anatoboka matundu matundu. Kwa hivi ndivyo waliofanywa watu wa Alfil, watu wa Abraha. Sasa watu wakipita pale wanatakiwa wapite kwa haraka, sio tena kushangaa shangaa na selfie, sio na kamera zao na watu na simu zao na kwamba hapa sasa ni kumuhasiri. Hakuna mambo hayo. Ndio watu wa sasa walivyo, kila mahali atakapiga picha tu uonyeshe kwamba niko mahali fulani. Sasa walipofika Madaini Saleh au pale kwa ashabu hijri, watu wakataka kuingia, na mpaka sasa kuna watu wataka kwenda kufanya tours kule, yani wataka kwenda kufanya utalii, kufanya ni watalii tours, waende pale wakatalii wakaangalie. Haifai kuingia. La tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum an yusibakum ma asabahum, msiingie katika makazi ya watu ambao walizidhulumu nafsi zao, yasije yakawapateni nyinyi yale yaliyowapata wao, illa an takunu bakin. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza masahaba zake wasiingie mahali hapo, na wala wasinywe maji yaliyopo kwenye kisima kile, wala wasionyeshe wanyama wao, wala wasilishe wanyama wao pale, wapite haraka. Tayib, kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake wakapita pale.
Kadhalika katika jambo hili la Tabuk, watu walipokuwa wakirudi njiani, wakirudi Madina, watu walikuwa katika uchovu na wanyama pia walichoka sana, ikawa safari imepunguza ile kasi yake, wanyama wamechoka. Watu wakamshtakia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea dua wale wanyama wote, akaomba dua, wanyama wakapata nguvu, safari ikarudi zake mpaka Madina. Lakini pia kuna baadhi ya wanafiki walipanga njama za kutaka kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akafahamishwa hilo na hawakuweza kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wakati wa kurudi alipokaribia Madina, kama inavyoeleza Sahihu al-Bukhari kwamba walijitokeza watoto wa Madina wakampokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokea upande wa Thaniyatul Wadaa. Hili limethibiti katika Sahihu al-Bukhari. Ama ya hijra ile haijathibiti kwa sababu upande wa Quba hakuna Thaniyatul Wadaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi Madina akafikizia msikitini, akaswali rakaa mbili, kisha akakaa kwa ajili ya kuwasikiliza watu. Ndipo wakaja wanafiki waliobaki nyuma ambao hawakwenda vitani, wakaenda wakatoa nyudhuru zao pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali dhahiri yao na akaegemeza usiri wao na undani wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akawaombea dua. Lakini hilo halikuwasaidia kitu. Lakini hilo halikuwasaidia kitu kwa sababu hukumu ilitoka baada ya hapo, kama tutakavyoona na wengine tutasoma kwenye kitabu, maneno makali na hukumu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya wale ambao wamesema uongo na hawakwenda vitani bila ya sababu yoyote. Ndipo pale wakaja wale masahaba watatu sasa, Malik, Kabi bin Malik, Murara ibn Rabi' al-Amri na Hilal ibn Umayyah al-Waqifi. Wao wakasema ukweli, hawakutaka kuchanganya dhambi mbili kwa wakati mmoja, dhambi ya kutokwenda pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam huko Tabuk na dhambi ya kusema uongo. Na Ka'b bin Malik akasema, mimi najua kwamba nikisema uongo leo basi kesho au utateremka wahi kunifedhesha, kwa nini niseme uongo? Kwa hiyo nikaamua niwe mkweli. Kwa hiyo akasema ukweli. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kwamba hawa masahaba watatu watengwe, watu wasiseme nao, wasiwasalimie, na wao wakisalimia wasiitikiwe, na wasifanye nao muamala wowote. Jambo hili likawa zito, na kila siku zinavyozidi kwenda ikawa jambo la wazito zaidi. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha wake zao warudi makwao, waondoke kwa waume zao. Kwa na wake nao wakaondoka wakaenda kwao, isipokuwa mke wake Hilal ibn Umayya, kama sijasahau, kwa sababu ya utu uzima. Hilal ibn Umayya akaenda akaomba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mkewe alikwenda kuomba, mkewe wake alikwenda kuomba, Rasulullah, Hilal amekuwa ni mtu mzima, hawezi kujihudumia, lazima awe na mtu, kwa hiyo niruhusu nikae naye. Hilo likaruhusiwa. Lakini hawa mabwana ikawa hawasemeshwi na yoyote. Pale ikatokea mtihani mwingine kwa Ka'b bin Malik, mfalme wa Ghasasina akaandika barua kwa Ka'b bin Malik kwamba sisi tumepata habari anna sahibaka qad jafak, kwamba jamaa yako wamekutenga, falhaq bina nuwasik, njoo kwetu tukupe muwasati sisi, tukuliwaze ardhi, kwa nini iwe dhiki kwako wewe na sisi tutakupokea vizuri, njoo. Lao angelikuwa ni unafiki angetafuta mnyama wake akatoa kenda zake kwa mfalme huko, lakini akaona huu ni mtihani, Akaenda kwenye tanuri, fasjaraha, akaichoma risala ile, barua ile akaitia kwenye moto. Ala kulli hali, zikapita siku takriban 50 na ziada kidogo, ndipo zikateremka aya za kuwatakasa wale. Laqad taba Allahu ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا. Allah subhanahu wa ta'ala ndio akateremsha aya hii ya kuwasamehe hawa, ikawa ni bishara na Waislamu walifurahi. Akatoka mtu akapiga ukelele akaenda kwa Ka'b bin Malik kwenda kumpa bishara kwamba abshir bitaubatillahi alayk, furahi kwa tauba ya Allah kwako wewe. Alikuwa na nguo yake alikuwa ameivaa amejifunika juu, akaivua akamvisha yule, akamtunza yule, akampa yule alimpa bishara, na yeye akatoka mbio akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallama akampa bishara hiyo, akamwambia bishara hii yatoka kwako ya Rasulullah, au imeteremka aya moja? Akamwambia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasujudi pale kwa shukrani. Ala kulli hali, ile tukio ambalo limeleta mafunzo makubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa amewataja hivyo, akasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao wameamini basi muogopeni Allah na muwe pamoja na wenye kusema ukweli. Hawa jamaa wamesema ukweli na walikuwa waweza, kwa sababu Kaabi alikuwa ni mtu mshairi, anaweza kutengeneza maneno. Akamwambia Mtume swalla salam, akamkubalia, akamwambia dua, kadhia ikaisha. Lakini imani yake ya kweli ndiyo iliyomzuia kusema uongo, akaamua aseme ukweli pamoja na wenzake. Watu walimlaumu, kuna baadhi ya watu katika ambao wana maradhi katika nafsi zao, kwa nini usiseme hivi, wenzako wamesema hivi, basi kadhia maisha. Kila akaona la. Katika ahkamu zilizopatikana kule katika mambo ya hukumu yaliyopatikana kisheria kule Tabuk, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alichelewa salatu alfajri, akakuta swala ishakimiwa. Imamu alipita pale ilikuwa ni Abdurrahman bin Auf, akaswali nyuma ya Abdurrahman bin Auf. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale, Abdurrahman bin Auf alipojua radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika, akataka kurudi nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwishiria kwamba endelea. Kwa hiyo hili linaonyesha ya kwamba yadullu ala jawazi imamati al-mafdhuli ala al-fadil, yafaa au kujuzu kuongoza swala ya mtu ambaye ni al-mafdhul, yani aliyezidiwa kwa fadhila, kumuongoza yule ambaye ni al-fadil au al-afdal, mtu bora zaidi. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza wakati wa njiani kuhusiana na amali, anamwambia dullani ala amalin yudkhiluni aljanna wa yubaiduni minan nar au anin nar, nifahamishe juu ya amali ambayo itaniweka mbali mimi na moto na itaniingiza katika janna. Amali itakaniingiza katika pepo na amali ambayo itaniweka mbali na moto. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akamtajia kwamba rasu hadha al-amr shahadatu an la ilaha illa Allah, kadhalika akamuelezea qiwamuhu ni as-sala na az-zaka na dhirwatu sanamihi ni al-jihad fi sabilillah. Al-hadith mashhur indakum wa ma'ruf indakum, hadithi inafahamika kwenu. Kamfahamisha kwamba jambo hili lilivyo ndio kichwa chake ni shahada, na uti wa mgongo wake ni as-sala, na dhirwat sanamihi al-jihad. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallama alikusanya swala katika safari yake yote hii ya Tabuk, na pale alipofika Tabuk alipokaa siku 20 vile vile ikawa anafanya jam'i, bali alikuwa anafanya kasri akizipunguza swala za rakaa 4. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya harz au afwan, alifanya at-takhmin au at-takharrus al-hazr, kukadiria, kwa sababu hili nalo pia liko katika hukumu ya kisheria. Mtu anaweza kukadiria mazao bado yako katika miti yake, kama vile tende akazikadiria, asema hizi zitatoka hapa kilo kadhaa. Kuna hali hiyo kwa wale ambao wanatakiwa watoe zaka au watu kuna hukumu mbalimbali za kisheria, wana mazao yao. Kuna watu maalumu wa tathmini wanapita, wanafanya tathmini ya mazao kwamba mazao haya ni kiasi fulani, watakiwa utoe hiki. Sasa Mtume swalla sallam hilo alilifanya, ambalo linafahamisha juu ya sheria ya al-khars kwamba ni jambo liko katika sheria. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama pia aliwahi kuletewa maji yakiwa yako ndani ya kiriba kilichotengenezwa kwa ngozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba pamoja na kwamba ni ngozi, hata kama ni ngozi ya mfu, lakini tuhuruha dibaghuha, yani kutoharika kwake ni kuambuliwa kwake, yani kutiwa rangi kwake, au dibaghuha tuhuruha. Katika hadithi imekuja ayuma ihabin qad dubigh faqad tahur, ayuma ihabin dubigh faqad tahur, ngozi yoyote ambayo imefanywa dibagh basi itakuwa imetoharika. Kadhalika kuna baadhi ya watu walikorofishana njiani, kuna mmoja akamng'ata mwenzake. Alipomng'ata mwenzake yule akavuta mkono akamng'oa meno. Ilipokuja mashtaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, vipi kisasi? Akasema hapo hakuna kisasi. Ahdara thaniyata rajulin adda yada rajulin akhar, aliipitisha bure. Tayib, haya ni katika matukio ambayo yalitokea, na mengine siyakumbuki kwa bidhabt, lakini tutakuja kuangalia. Pia kuna mahali walifika, nakumbuka katika tukio hili hili palivuma upepo mkali sana, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaamrisha watu wote wakae chini, lakini tutaliangalia kwanza tukio hilo katika mara nyingine insha Allah tukikumbuka. Sasa hivi turudi kwenye kitabu sasa. Ad-darsu الثامن والثلاثون لما تخلف المنافقين، كباكي نيوم ونافق. لما تأهب الرسول صلى الله عليه وسلم للخروج، alipojiandaa. Taahaba yataahabu taahuba, ina maana ya istaadda yasta'iddu isti'dada, akhadha al-uhba al-udda. Kwa taahaba kwa maana amejiandaa. Walamma lamma taahaba ar-rasul sallallahu alayhi wasallam lilkhuruj, alipojiandaa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kutoka, qala qaumun min almunafiqin, wakasema watu katika wanafiki, libaadhihim, kuwaambia baadhi yao, kuambia wenzao, la takhruju fil harri, msitoke katika wakati wa joto. Faanzala Allahu fihim, akateremsha Allah kwa wao au kuhusu wao, waqalu la tanfiru fil harri, wakasema msitoke katika wakati wa joto. Qul naru jahannama ashaddu harra, waambie moto wa jahannam ni wenye joto kali zaidi. Lau kanu yafqahun, lau wangalikuwa wanajua. Fatakhallafa Abdullah ibn Ubay ma kathirin min almunafiqin, akabaki nyuma Abdullah ibn Ubay pamoja na wengi katika wanafiki. Fatakhallafa, akabaki nyuma, yani jalasa khalfa au baqiya khalfa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, alibaki nyuma, ndio maana takhallafa, alibaki nyuma Abdullah ibn Ubay pamoja na wengi katika wanafiki. Nazala fihim, ikashuka kwa wao, Aya ikashuka, waqa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu, na wakabaki nyuma wale ambao wamemkadhibisha Allah na mtume wake. Wajaa almu'adhiruna min al-a'rab liyu'dhana lahum, imekuja hivyo aya, wamekuja wale waliotoa nyudhuru katika mabedui ili uwape wao idhni. Waqa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu, na wakakaa wale ambao wamemkadhibisha, kadhabu, wamesema urongo, wamesema uongo kwa Allah na mtume wake, si kukadhibisha, kwa sababu kadhaba ndio wakadhibisha na kadhaba amesema uongo. Kwa kadhabu Allah wa rasulahu, wamesema uongo kwa Allah na mtume wake. Sayusibu alladhina kafaru minhum adhabun alim, itawapata wale ambao wamekufuru miongoni mwao adhabu kali. Wastadhana ar-rasula sallallahu alaihi wasallam almu'adhiruna min al-a'rabi, wakamuomba idhini mtume sallallahu alaihi wasallama wale waliotoa nyudhuru katika mabedui, wa baadhi almunafiqina, na baadhi ya wanafiki. Fawabbakha Allahu almunafiqina biqawlihi, akawa sema vibaya Allah wanafiki kwa kauli yake. Allah subhanahu wa ta'ala akawaeleza wanafiki aliposema, lau kana aradan qariba, lau ingelikuwa ni aradhi ya karibu, yani inakusudiwa kwanza imeanza infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah, tokeni hali ya kuwa katika hali ya wepesi na tokeni na hali ya kuwa katika hali ya uzito, na mpigane jihadi katika sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tokeni katika hali kama hiyo, katika hali zote hizo mbili nyinyi tokeni. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, na hilo ndilo bora kwenu nyinyi lau mngelikuwa mnajua. Ndio akaja lau kana aradan qariban, lau ingelikuwa ni faida au ni manfaa ya karibu. Ile arad hapa ina maana ya faida au manfaa, kitu cha manfaa ya karibu unaweza kukichukua tu mara moja. Wa safaran qasidan, na safari fupi. Lau kana aradan qariban, lau lingelikuwa ni manfaa ya karibu. Wa safaran qasidan, na safari fupi. Lattabauka, wangelikufuata hao. Lau kama mwambie mwende hapo tu mara moja kilomita 10 15 kuna manufaa fulani, basi wangetoka, wala wasingesema hivyo wala wasingetoa udhuru. Au safari fupi na kuna manufaa ndani yake, latabauka, wangekufuata wao. Walakin ba'udat alaihim shuqqa, lakini yamekuwa mbali juu yao mashaka, safari imekuwa mbali, safari imekuwa ndefu. Wasayahlifuna billahi, na watamuapia Allah, law istata'na la kharajna ma'akum, hicho ndio kiapo chao, lau tungeliweza tungelitoka pamoja na nyinyi. Yuhlikuna anfusahum, wanaziangamiza nafsi zao kwa viapo vya uongo. Wallahu ya'lamu innahum lakadhibun, wallahu ya'lamu innahum lakadhibun, na Allah anajua zaidi kwamba wao ni waongo. Afallahu anka lima adhinta lahum, mpaka mwisho aya zikaendelea. Kwa hiyo jambo lao hilo likawa limefedheshwa hivyo. Waqad ataba Allahu ala rasuli sallallahu alayhi wasallam fil idhni lahum, na alimlaumu Allah mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwapa wao idhni, biqaulihi, kwa kauli yake, afa Allahu ank, amekusamehe wewe Allah, lima adhinta lahum, kwa nini umewapa idhni wao. Ingekuwa lima adhinta lahum, kwa vile ulivyowapa idhni wao, lakini lima adhinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama alkadhibin, mpaka wakubainikie wewe wale waliosema kweli na wakubainikie wewe waongo. Kisha kaendelea, yastaadhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir ayujahidu fi sabilillahi ayujahidu bi amwalihim wa anfusihim, Hawatakuomba idhini wewe wale ambao wameamini kumwamini Allah na siku ya mwisho kupigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao. Wallahu alimun bilmuttaqin, na Allah ndiye anayejua zaidi wenye kumcha yeye Allah. Yani wale ambao wana imani ya kweli hawawezi kuja kuomba ruhusa kwamba wasiende vitani. Innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hakika hapana vingine wanaokuomba ruhusa wewe, wanaokuomba idhini wewe wasiende vitani ni wale ambao hawamwamini Allah wala hawaamini siku ya mwisho. Wartabat qulubuhum, na zimepata shaka nafsi zao. Fahum fi raibihim yataraddadun, basi wao katika shaka yao wanahangaika, wanatangatanga, wanakwenda huku na huku. Thumma kadhabahum Allahu fi udhrihim, kisha akawakadhibisha wao Allah subhanahu wa ta'ala katika kutoa kwa udhuru, biqaulihi, kwa kauli yake aliposema, walau aradu alkhuruja la a'addu lahu udda, lau wangelitaka kutoka wangeandaa kwa ajili yake andao, wangefanya maandalizi. Lau hasa wangekuwa wanania kwamba wende vitani hawa, wangejiandaa mapema, kwa sababu jambo limetajwa mapema. Walakin kariha Allahum bi'athahum, lakini amechukia Allah, hakutaka Allah kutoka kwao. Fathabbatahum, akawakalisha wakawatia wao uvivu. Fathabbatahum, akawatia wao uvivu na woga. Waqila qu'udu ma'al qa'idin, na wakaambiwa kaeni mbaki pamoja na wenye kukaa. Sasa ili Waislamu wasema walikai la ya'sa almuslimun, na ili wasikate tamaa Waislamu ala qu'udi almunafiqin, juu ya kubaki, juu ya kukaa wanafiki, yani kuona kwamba wanafiki wamebaki. Sasa Waislamu ili wasijokate tamaa wakaona mbona wenzetu wamebaki, sisi twaenda. Allah akateremsha aya akasema hivi, qala ta'ala, akasema Allah aliyekuwa ametukuka, law kharaju fikum, law kharaju fikum, lau wangelitoka kwenu nyinyi, wakawa wameshirikiana nyinyi kwenye kutoka. Lau kharaju fikum, lau wangelitoka kwenu nyinyi, mazadukum illa khabala. Hapa ameeleza khabala kwa maana ya fasad, wasingelizidisha kwenu nyinyi isipokuwa uharibifu. Yani wangetoka pamoja na nyinyi jambo wangeliharibu zaidi, afadhali wabaki. Ndio maana aya iko law kharaju fikum ma zadukum illa khabala, lau wangelitoka pamoja na nyinyi wasingewazidishieni isipokuwa uharibifu. Wala awda'u khilalakum alfitna, khilalakum yabghunakum alfitna wa fikum sama'una lahum. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na wangelikwenda haraka baina yenu kwa kufanya fitna, wangelifanya kwenda haraka baina yenu wakiwa wanataka kutia fitna, yani kufanya namima na kukorofisha baina yenu. Wangekuwepo mmetoka nao safarini, kuna mambo mengi yangeharibika, kwa sababu hawa ni watu wa kuharibu mambo. Kwa hiyo wangefanya uchochezi, mara wao wamepigana, mara hivi mara hivi, yani wangeharibu mambo. Kwa hiyo lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala, lau wangelitoka pamoja na nyinyi basi wasingezidisha isipokuwa uharibifu, ufisadi. Wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna, na wangelikwenda haraka baina yenu ikawa wanataka kufanya fitna. Hapo katika taaliki chini hapo namba ngapi? Namba 4 anasema wala awda'u ila khilala asra'u bainakum binnamimati walhazima, wangelikwenda haraka baina yenu kwa kufanya namima, kutia fitna na kufanya kushindwa, kutia ile roho ya kushindwa, kwamba wavunja watu kimaana, kuvunja maanawia za watu. Na wanachokitaka kwenu nyinyi ni kufanya fitna. Wafikum, na kuna katika nyinyi samauna lahum, wenye kusikia, yani wasikilizaji wao. Na miongoni mwenu wapo wanaowasikiliza wao, samauna lahum, wenye kuwasikiliza wao. Kuna watu katika hao wanafiki kwa namna walivyopewa ulimi wa kuzungumza, ukiwatazama ni watu wazuri, watu wacheshi, watu kadha, kama inavyoeleza Qur'ani wasifu wao ulivyo. Wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa yaqulu Tasma' liqawlihim, ukiwatazama wao miili yao inakupendezesha, ni watu wazuri, watu wa kimaana ukiwatazama, na wakizungumza utazisikiliza kauli zao. Sio kaambiwa kwamba wanafiki wana vijitu vio vibaya vibaya hivi viko, la, wengine ni watu wana heshima zao katika jamii, katika mujtama, ni watu wa kusikilizwa, watu wa maana. Huwezi kumrudisha kauli yake kirahisi rahisi, na wana ufasaha wa kuzungumza, lakini ni mnafiki. Sasa lau wangelitoka watu hao wakawa pamoja na nyinyi, basi wangefanya ufisadi na wangekuwa wanatia fitna baina yenu, wanachokitafuta ni uharibifu na fitna. Wafikum samauna lahum, na kuna katika nyinyi wenye kuwasikiliza wao, wanasikia kauli zao. Kisha akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala asema wallahu alimun bidhalimin, na Allah ndiye anayewajua zaidi madhalim. Laqad ibtaghaw alfitnata min qabl wa qallabu laka al-umura hatta jaa al-haqq wa dhahara amru Allahi wa hum karihun. Anasema kwa hakika walitaka kufanya fitna kabla ya hapo na wakageuza kwa wewe mambo mpaka ilipokuja haki na ikadhihiri amri ya Allah na hali ya kuwa wao ni wenye kuchukia. Kwa hiyo haya ni mambo au hizi aya zimekuja katika kuwafedhesha wanafiki. Laqad ibtaghaw alfitnata min qablu wa qallabu laka al-umura hatta jaa al-haqq wa dhahara amru Allah wa hum karihun wa minhum man yaqulu dhalli wala taftinni. Na kuna katika wao pia vile vile waliosema ya Rasulullah, nipe idhini mimi siende vitani ili usije ukanifitini wala usinitie katika fitna, nipe idhini mimi, niruhusu ya Rasulullah nibaki huko, kuna mtihani. Yuko sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi siwezi kuvumilia kuwaona wanawake wa Bani al-Asfar, wanawake wa kizungu, mimi siwezi ya Rasulullah, nipe ruhusa nibaki. Kumbe atakubaki tu. Wazungu bwana, mimi siwezi, Rasulullah, mimi siwezi kwenda bwana Rasulullah, mtihani. Ajifanya taqi. Wa minhum man yaqulu dhalli wala taftinni, na kuna katika wao waliosema nipe ruhusa mimi usinifitini ya Rasulullah kwa wanawake wa Bani al-Asfar. Allah asema ala fil fitnati saqatu, kwa hakika katika fitna wametumbukia wao, tayari washatumbukia kwenye fitna. Fitna gani ambayo wao hawaitaki? Wenyewe wako ndani ya hiyo fitna. Ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, na hakika jahannam ni yenye kuwazunguka makafiri. Haya, wakati bado tuko nao kidogo Ad-darsu at-tasi'u wa-thalathun, darasa ya 39, rujuu ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, kurejea mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Aqama ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bitabuka ayyaman, alifanya ukazi, alikaa mtume sallallahu alaihi wasallam huko Tabuk masiku mengi, tumesema kama tulivyosema siku 20. Jaahu fi athnaiha Yuhanna sahibu Aila, alikuja alimjia yeye katika kipindi hicho, katikati yake, yani katika masiku yale, mtu mmoja akiitwa Yohana ambaye ndiye mkuu wa mji wa Aila, wa maahu ahlu Jarbaa, akiwa pamoja na yeye watu wa sehemu ya Jarbaa. Hapa ametaja Aila ni Madina baina Shami wal Hijaz, ni mji ulioko baina ya Sham na Hijaz, unaitwa Aila. Kwa hiyo hizi ni wufud zilikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati yuko Tabuk. Wufudu Aila, Aila ni Madina, al-Aqaba al-yawm, inaitwa al-Aqaba al-yawm. Alikuja Yohana sahibu Aila akiwa ameambatana watu wa Jarba, kisha akasema wa ahlu Adhrah, na watu wa Adhruh inaitwa Adhruh. Sema Aljarba, Jarba na Adhruh ni vijiji viwili viko mashariki mwa Urdun. Mashariki mwa Urdun. Urdun wapi?
Jordan. Kwa hiyo hao pia wakaja wa ahlu Mina, wa ahlu Mina, na watu wa sehemu za Mina. Fasalahuhu ala i'ta'i aljizya, akawafanya sulhu, akawapa sulhu wao juu ya kutoa jizya, kwamba walipe jizya, hata yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghirun, mpaka watoe jizya mkono kwa mkono na hali ya kuwa wao ni madhalili. Kwa hiyo wakawa wamekubali kutoa jizya. Faatahum alaman, akawapa wao amani. Thumma istashara ashabahu fi sayri ila ma huwa ab'ad min Tabuk, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akawataka ushauri masahaba zake kwenda sehemu iliyo mbali zaidi ya hapo Tabuk, ila ma huwa ab'adu min Tabuk, kwenda kwenye ile sehemu ambayo iko mbali zaidi ya Tabuk, yani aende katika miji ya Sham. Umar radhiallahu anhu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa anasema faqala lahu Umar, akamwambia yeye Umar, yani Umar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, in kunta umirta bisayri fasir, ukiwa umeamrishwa kwenda basi nenda. Usitushauri ya Rasulullah, kama ni amri imekuja basi twende tu. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam sallallahu alayhi wa alihi wasallam, law kuntu umirtu bisairi lam astashir, lau ningelikuwa nimeamrishwa kwenda nisingeomba ushauri. Lau ningelikuwa nimeamrishwa kwenda nisingeomba ushauri, kwa sababu ni amri tayari imekuja, ingekwenda tu, hakuna ushauri hapo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akasema Umar, ya Rasulullah, inna lirumi jumu'an kathira, Warumi wana mkusanyiko mkubwa. Namba hapo chini namba 4. Thumma amara birruju'i ila almadina, kisha akaamrisha watu kurudi Madina. Lakini namba 4 sema faqala lahu Umar, akamwambia yeye Umar, yani Umar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna ya Rasulullah, inna bishami jumu'an min ar-rumi kathiratan, hakika huko Shamu kuna mkusanyiko mkubwa wa Warumi. Walaysa biha ahadun min ahli al-islami waqad danawna, na hakuna huko yoyote katika watu wa Uislamu, na hakika tumekurubia. Fa afza'ahum dunubuka, basi kumewafedhesha, kumewatia fadhaa wao, kumewafadhaisha, yani kumewaogopesha. Fa afza'ahum waqad afza'ahum dunubuka, na hakika kumewatia fadhaa wao kule kukurubia kwako. Falau rajana fi hadhihi sana hatta nara, basi lau tungerejea mwaka huu mpaka tuone, ili tuone kutakuwa kitu gani. Au yuhdithu Allahu amra, au alete Allah kwa upya kitu, azushe Allah kitu. Fatabia alayhi salatu wassalam mashwiratahu wa rajaa, akafuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ushauri wake na akarudi. Amara bilquful sallallahu alayhi wasallam, akawaamrisha watu warudi. Yani maadamu mpaka hapa tulipofika na wao wamepata hofu, wana kihoro huko waliko, na wao si kidogo, wako wengi. Maadamu tushawatia hofu, tusiende sisi, turudi tuangalie jambo lao watafanyaje. Huu ni ushauri wa Umar radhiallahu ta'ala anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaukubali ushauri huu. Na walamma qaruba min almadina jaahu jama'atun min almunafiqin, walipokurubia Madina walimjia yeye kundi katika wanafiki, talibina minhu an yusalli lahum fi masjidi Dhirar, wa hali yakuni wenye kutaka kwake yeye kuswali kwa wao au kuswali kuwaswalisha wao katika masjidi Dhirar. Kwa hiyo swala masjidi Dhirar ilikuwa ni baada ya kurudi kutoka Tabuk. Sasa hapa anasema fasalahum an sababi binaihi, tutasoma namba 5 hapo chini. Akawauliza wao sababu ya kujenga kwake huo msikiti. Fahalafu billahi, wakaapa kwa jina la Allah, wallahi wa billahi in aradna illa alhusna, hatukukusudia isipokuwa wema. Idadi ya misikiti iko iwe mingi pale kule watu na banana, kwa msikiti mwingine vizuri ungekuweko.
Wakataja sababu, mfano kama sababu kama hizi. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah anashuhudia ya kwamba wao ni waongo. Faamara alayhi salatu wassalam, anatumia sana alayhi salatu wassalam, lao angesema taja sala ile kamili ingekuwa ni bora. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faamara sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashabahu bihadmihi fafa'alu, akawaamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam masahaba zake wauvunje, na wakafanya hivyo. Nendeni kauvunje msikiti ule. Akwambia sasa ule si msikiti, la, kavunjeni msikiti ule, Masjidu Dhirar. Sasa namba 5 hapa anasema Masjidu Dhirar huwa alladhi assasahu jama'atun min almunafiqin mu'aradatan limasjidi Quba. Masjidi Dhirar ni ule ambao wameuasisi, wameujenga, wameuasisi kundi katika wanafiki kwa ajili ya kufanya upinzani kwenye msikiti wa Quba, kwa ajili ya kuweka upinzani na masjidi Quba. Liyufarriqu jama'ata almuslimin, ili wapate kufarikisha kundi la Waislamu au jamaa ya Waislamu. Misdaqu dhalik qawluhu ta'ala, na usadikisho wa hilo ni kauli yake ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walladhina ittakhadhu masjidan dhirara, na wale walioufanya, yani waliojenga msikiti masjidi dhirar, yani msikiti wa madhara, msikiti ule una madhara, wa kufran, yani masjidan dhiraran, kwa ajili ya kutia madhara. Walladhina ittakhadhu masjidan, na wale ambao wameutengeneza wameujenga msikiti dhiraran, wenye madhara, wa kufran, au itakuwa ni hali ya wale waliofanya, itakuwa dhiraran kwa ajili ya kutia madhara hao watu, wa kufran kwa ajili ya kufru, wa tafriqan na kwa ajili ya kufarikisha, baina almu'minin, baina ya waislamu, baina ya waumini, wa irsadan, na hali ya kuwa ni lindo, kufanya lindo, mahali pa kulindia, liman haraba Allah wa rasulah, kwa ajili ya wale wenye kumpiga vita Allah na mtume wake. Yani itakuwa ndio kambi hiyo, wale wote ambao wananiambaza kutaka kuvunja Uislamu itakuwa ndio maskani yao. Sasa hivi mtu anatoka huko anakuja Masjid Dhirari pale, haya vipi, kuna habari gani? Wanapanga mipango yao, lengo lao ni kwa ajili ya kuwadhuru Waislamu, kumkufuru Allah, kufarikisha Waislamu, pamoja na kufanya kuwa ndio kambi na ndio lindo la watu wenye kuipiga vita dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yahlifun, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kabla ya hapo, irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, na kwa ajili ya na ni lindo, hali ya kuwa ni lindo kwa ajili ya wale wenye kumpiga vita Allah na mtume wake kabla ya hapo. Wala yahlifun, fil mudhari hapa ilikuwa ni mabni pamoja na kuambatana na nuni ya taukidi thaqila, haikuwa ni mabni kwa sababu ya nuni taukidi hii sio mubashir, katikati ya upana wao. La yahlifun alikuwa hivyo hivyo, lakini kwa sababu ya ittiqai sakinain, kwa takhallus min ittiqai sakinain, wao ikaondosha, imebaki dhamma hapo. Wala yahlifun, wala yahlifun, la wallahi wataapa, in aradna illa alhusna, hatukukusudia isipokuwa wema. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah anashuhudia kwamba wao ni waongo. La taqum fihi abada, usisimame katika msikiti huo milele. La masjidun ussisa ala taqwa, ule msikiti ulioasisiwa kwa ajili ya taqwa au juu ya taqwa, min awwali yawmin, tangu mara ya kwanza, ahaqu an taquma fihi, una haki zaidi ya kusimama ndani ya msikiti huo. Fihi, kuna katika msikiti huo, rijalun, watu ambao yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujitaharisha. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Allah anawapenda wenye kujitaharisha. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. La yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan fi qulubihim illa an taqatta qulubuhum wallahu alimun hakim. Zimekuja aya hizi kuukashifu na kuufedhesha Masjid Dirar na watu wake, mpaka imekuwa inafanywa idhafa Masjidu Dirar, Masjidu Dirar, msikiti wa madhara. Na Waislamu walikwenda kwa uvunjili ambalo wakachoma kila kitu, khalas, hakuna tena msikiti hapa, kadhia ikaisha. Sasa hapa pana khulasa ya mwaka wa 9. Kwa inshallah darasa ya kesho tutaanza kusoma as-sana al-ashira min al-hijra na hajjatul wadaa. Tutajaribu kusogea sogea ili ikiwezekana wiki ijayo au baadhi siku zilizobakia tukimaliza hiki kitabu.